Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati. Maana yake zilikuwepo mahali, zimezuiwa zisije. Kwa nini? Kwa sababu kitu cha toba hakipo. Kwa nini? Kwa sababu kuna dhambi kwenye malango yako. Sasa anasema unataka hizo nyakati zije, tubuni basi, tubuni basi, geukeni basi, acheni dhambi basi, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Mimi sijui kama mnaelewa neno la Mungu linavyosema. Za kuburudishwa. Umeshawahi kuburudishwa? Sio na Coca-Cola mama. Nikisema kuburudishwa umenielewa. Tena unaburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Maanake Mungu akiwepo mahali kunakuwa na maisha ya burudani, kunakuwa na maisha ya furaha, kunakuwa na maisha ya amani, kunakuwa na maisha ya utulivu, kunakuwa na kuolewa kwa wakati, hakuna kulialia, hakuna kuachwa achwa, hakuna misiba, kunakuwa na raha wakati wote. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ameamua kuja na ameketi pamoja na binti yake, ameketi pamoja na kijana wake, ameketi pamoja na mwanaye. Kwa nini? Kwa sababu kitu cha toba kimetokea. Kama shetani ana uwezo wa kuteka wakati wa mtu, huyo mtu akaishi nje ya nyakati zilizoamriwa na Bwana, kama anaweza kuteka, basi Mungu anaweza kurejesha. Na ndio maana anasema hivi, zipate kuja, zipate kuja, zipo, zipo, zinasubiri wewe Mariam, zinasubiri wewe Jennifer, zinakusubiria wewe Anton, zinasubiri utubu ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Useme nalimuona tena Bwana kwenye maisha yangu. Si kama mtu wa Mungu ananielewa. Toba inarejesha nyakati ambazo zilikuwa zimeondolewa kwenye maisha yako. Na nakwambia tuna watu wengi sana wanaishi zamani hizi za uovu. Sawa sana Waefeso sura ya 5. Wanaishi kwenye maisha ya zamani hizi. Kuna uhusiano mkubwa sana, mkubwa sana kati ya maisha unayoishi na wakati unaoishi. Kama wakati unaoishi sio wakati ulioamriwa na Bwana, maisha yako yatakuwa mabaya sana. Lakini kama unaishi kwenye nyakati zilizoamriwa na Bwana, hauwezi ukawa na maisha mabaya, hauwezi. Ukisoma lile neno, kuna mahali pameandikwa, msiwe wajinga bali mfahamu nini mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo shetani akitaka kukuondoa kwenye muda, akitaka kukuondoa kwenye nyakati za kuburudishwa na Bwana, kuna vitu anaviondoa kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, anaondoa uwezo wako wa kuona, anapofusha fikra zako. Lakini jambo la pili, anaondoa imani ulionayo, anaondoa imani. Ukisoma kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili. Sasa kuna mambo nataka tuiangalie hapa. Jambo la kwanza, Mungu anaweza kuingilia kati muda wako. Mungu anaweza kuingilia kati muda wako ambao ndani yake kuna zamani hizi za uovu. Mungu anaweza. Kitu pekee ambacho Mungu anakihitaji kwenye maisha yako ni toba. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Mathayo 24, Mathayo 24 mstari wa 21 na 22 inasema hivi. Nisikilize watu wa Mungu. Mathayo 24:21 inasema hivi: kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Sasa sikiliza. Sikiliza habari za dhiki. Anasema hivi: na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Kwa hiyo Mungu Alichokifanya sawasawa na Mathayo 24, hakuondoa dhiki, lakini alifupisha au alifupiza siku za dhiki. Kwa sababu angeondoa dhiki ingerudi. Kwa nini? Kwa sababu siku za dhiki ni nyingi. Zile siku zingeendelea kuenda na zingedai dhiki. Lakini kitu ambacho Mungu alifanya, alishughulika na muda, alishughulika na nyakati, na anasema alifanya hivyo kwa ajili ya wateule. Hapa anazungumza juu ya habari za nyakati za mwisho, kipindi cha mwisho. Na kipindi hicho hicho cha mwisho, nisikilize, kipindi hicho hicho cha mwisho kuna wakati huu ambao Mungu anasema utakuwa na dhiki, kuna watakao kuwepo na kuna ambao hawatakuwepo. Kati ya ambao hawatakuwepo mimi ni mmoja wapo, sijui wewe. Lakini kuna ambao watakuwepo. Hao ambao watakuwepo watakuwa wameishi nje ya majira na nyakati za Bwana. Kwa hiyo majira na nyakati za zama na zamani za uovu yatawakuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kitu ambacho kitawatofautisha watakao kuwepo na ambao hawatakuwepo ni siku moja. Na hiyo siku inaitwa siku ya unyakuo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nisikilize kwa makini, inua kichwa chako. Nisikilize kwa makini. Wanadamu wote tumepewa siku moja. Tumepewa siku moja inayofanana. Kwa mfano leo ni siku ya Jumapili, si ndio? Ni siku moja. Lakini katika siku hii ya Jumapili kuna waliokuja kanisani, kuna ambao hawajaja. Kuna ambao wanazaliwa leo, kuna wanaokufa leo. Kuna wanaoachwa leo, kuna wanaoolewa leo. Kuna wanaotoka hospitali leo, kuna wanaopata ajali leo na kupelekwa hospitali. Ni siku moja. Ni siku moja. Kinachotofautisha ni nini? Ni nyakati na majira ya watu ndani ya hiyo siku. Na ndio maana nakwambia ni muhimu sana kuombea nyakati na majira. Ni muhimu sana kuombea muda wako ufanane na wa mbingu, kwa sababu utakapofanana na wa mbingu, mbingu itakutenga na siku za uovu. Kwa sababu ni siku moja na wote mnasafiri kuelekea Kilimanjaro au kuelekea Dar es Salaam. Wote mna mpango wa kwenda kupanda gari moja. Kuna ambaye anaishia njiani anaamua asisafiri, kuna ambaye anaendelea na safari. Gari inapata ajali, kuna anayekufa ndani ya hiyo ajali, kuna ambaye atavunjika na kufa baadaye, na kuna ambaye atatoka hajachubuliwa. Lakini ni siku moja ndani ya gari moja. Kinachowatofautisha ni majira na muda na nyakati za Bwana zilizoamriwa kwenye maisha yao. Huyu majira na nyakati ya Bwana inasema hapana, hawezi kwenda sasa. Hata kama yuko kwenye hiyo gari, hata kama itaanguka, lakini haondoki sasa, kwa maana nina kazi naye. Kwa nini? Anaishi kwenye nyakati na majira, nami nimekuja kwa ajili ya kumrudisha. Siwezi kumrudisha alafu nikaleta msiba kwenye familia yake, nikaifanya familia yake ikawa na mjane, ikawa na mgane, ikawa na yatima. Kwa nini? Kwa sababu mimi naliwachia ili waishi sawasawa na alivyokusudia mbinguni. Lakini kuna mwingine ambaye ameshatoka, hata mbingu haimtambui. Anaingia humo, anavunjika, anaanza kulalamika na kunung'unika. Mungu anakutazama anasema, sio mimi sina shida na wewe, wewe ndio hujatoka. Haleluya. Kinachofanya tunalindwa, mwambie mwenzako, ni majira na nyakati ya Mungu za Mungu. Ndicho kinachofanya ulindwe. Sasa anasema msio wajinga bali mmeyafahamu. Sasa shetani anakuondolea vitu vya namna hiyo. Na Mungu ana uwezo wa kuondoa au kufupisha siku au kuziondoa kabisa siku zako za mateso au siku zako za uovu au zamani zako za uovu. Anaweza. Lakini anachohitaji ni tubuni basi. Hebu sema tubuni basi. Sema tena tubuni basi. Sema tena tubuni basi. Jambo la pili, Mungu anaweza kurejesha siku zako. Mungu anaweza kurejesha siku zako. Yoeli 2:25. Wote tunafahamu ile andiko. Yoeli 2:25 inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka, sio mazao. Kilicholiwa ni mazao. Biblia inasema hivi, kilichosazwa na parare kililiwa na madumadu. Madumadu waliposhiba wakamkaribisha tunutu. Tunutu waliposhiba akamkaribisha na mwingine na mwingine.
Wakala mazao ya nchi. Lakini Mungu anapowakumbuka anasema nitawarejeshea miaka, siwarejeshei vilivyo nyuma, ninawarejeshea miaka. Kwa sababu shetani alipokuwa au lile jeshi lilipokuwa linakula mazao, kilichokuwa kinafanyika ni kuwafanya wale warudi nyuma, kwa sababu kwa kupata mazao watakayoyapata yatawafanya wayatumie kwa ajili ya kuishi katika nyakati na makusudi walioamriwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Umewahi kukutana na kanisa linalojengwa miaka 25? Unataka kuniambia ni Mungu? Ni kwa sababu ndani ya hilo kanisa kuna watu ambao hawaishi kwenye majira na nyakati za Bwana. Wangekuwa wanaziishi hizo nyakati na majira ya Bwana, kuna mtu mmoja angesema tu bati zote nitaezeka mimi. Mtu mmoja tu. Kanisa lina uwezo wa kujengwa one year. Kanisa la watu hata 10,000 likajengwa ndani ya mwaka mmoja, hata miezi, na likaisha. Mwambie mwenzako pesa. Sema tena pesa. Na pesa haiji tu. Biblia inasema nitaamuru baraka zikufuate. Nitaamuru zikufuate, zipate kuja siku. Nitaamuru baraka zikufuate, zipate kuja siku. Kwa hiyo baraka na hizo siku ziko ndani ya muda. Kama uko nje ya muda, baraka haziji. Kama uko nje ya nyakati, majira hayaji. Na kinachokutoa ndani ya majira na nyakati ni dhambi. Na hakuna kitu kingine, dhambi. Haleluya. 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 Shetani anapokuwa anakula vitu vyako, anakuzuia kwenda sawasawa na muda na majira ya Mungu. Jambo la tatu, Mungu anaweza kukumbuka ahadi zake katika muda. Anaweza. Mungu anaweza kufupisha siku. Hilo jambo la kwanza. Nimekwambia Mungu anaweza kukurejeshea siku zako zilizoliwa. Anaweza. Lakini pia Mungu anaweza kukumbuka ahadi katika muda na katika siku na katika majira aliyoyakusudia kwenye maisha yako. Anaweza. Na tutaangalia mifano. Kutoka sura ya tatu. Kutoka sura ya tatu. Nimalize na hilo eneo na hichi kipengele cha tatu. Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Sikiliza, anasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka zipate kuja. Harabashandalaba. Nami nimeshuka zipate kuja siku za kurudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Bwana ameshuka awaondoe Israeli kwenye mateso, awaondoe kwenye mateso, awaondoe kwenye kilio. Lakini sikia, hawakuondolewa tu mpaka walipotubu, mpaka walipomlilia Bwana. Musa hakuzaliwa tu, ni mpaka Israeli walipotubu. Walipotubu, walipomlilia Bwana, walipomkumbusha Mungu ahadi, Mungu akakumbuka. Sikia nikwambie, hao watu wasingepiga kelele, Mungu alikuwa ashaachana nao. Kelele zao zilimfanya Mungu akumbuke ahadi yake kwenye muda, kwamba uzao wako utakaa utumwani miaka 400. Na it was exactly wakati kipindi Israel inatolewa, it was exactly time up, sawa sawa na jinsi ambavyo mbingu ilikuwa imekusudia. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unayo ahadi yoyote kutoka kwa Bwana, unao haki na sababu ya kwenda mbele zake kumkumbusha. Haijalishi hiyo ahadi auishi sasa hivi. Inawezekana kuna kitu ambacho kinakutoa kuishi katika hizo ahadi, kinakutoa kuishi katika hizo nyakati, lakini madamu unalo neno la Bwana, unayo ahadi ya Bwana, usiache kumlilia, usiache kumkumbusha, usiache kumlilia, usiache kumuomba. Mwambie Bwana, uliniahidi, mbona sizioni, mbona sioni, mbona sioni, mbona sioni, ili zipate kuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Angalia kitabu cha Waamuzi 6. Angalia kitabu cha Waamuzi 6:7 na ule mstari wa 12. Waamuzi sura 6, nitakusomea mstari wa 7 na mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midian, malaika wa Bwana akamtokea akimwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Ni kwa sababu waliutafuta uso, walimlilia Bwana. Kulia maana yake ni kuonyesha kujuta. Kulia maana yake ni kuonyesha kuutafuta uso wa Bwana. Biblia inasema wana wa Israeli walimwacha Mungu wakaabudu miungu mingine. Mungu akawatia kwenye mikono ya Wamidian. Kumbuka, dhambi ndio inayokutoa kwenye nyakati na majira ya Bwana. Hivi umewahi kujiuliza kama Israel wasingeenda utumwani miaka 400? Unafahamu kwamba iko sababu iliyofanya Mungu awatie Israel miaka 400 Misri? Iko sababu. Mungu hafanyagi tu vitu bila sababu. Usifikiri kwamba Mungu alipanga. Iko sababu. Haleluya. Haleluya. Umewahi kufikiri kama Yakobo pamoja na familia yake wasingeenda Misri kwa sababu ya njaa, wangebaki katika ule mji wakaendelea kuzaana na kuzaana na kuzaana? Umewahi kujiuliza hiyo Kanani ingekuwaje? Umewahi kujiuliza? 400 years hakuna kitu kinachoendelea Kanani kinachohusu wao. Wanaenda kufanya vitu kwenye nchi ya watu wengine, wanaenda kufanikisha nchi za watu wengine, wanaenda kuwapa faida watu wengine. 400 good years hawaishi maisha yao, miaka 400, na kuna waliokufa. Mimi sijui wewe hujaishi maisha uliokusudiwa na Bwana kwa miaka mingapi? Israel kuna kipindi walikaa miaka 400 hawayaishi maisha waliokusudiwa na kuamriwa na Bwana ya kukaa katika nchi ya ahadi yenye maziwa na asali. Kwa miaka 400 walikuja kuikaa, hatukatai, lakini baada ya Bwana kukumbuka ahadi hii si toba ya kwenda mbinguni. Angeweza kusema hivi, tubuni kwa maana kwenda mbinguni kumekaribia. Hajasema hivyo. Akasema hivi, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kama umekaribia, maana yake huo ufalme uko on the way, on the move, unatembea, unasogea. Kwa hiyo kuna mahali huo ufalme umekaribia, lakini unahitaji kitu kinachoitwa toba, ili hiyo toba ifanye huo ufalme sio uishie kwenye kutembea kukaribia, ufike. Tubuni basi zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kwako kwake Bwana, ambazo hizo nyakati zimebebwa ndani ya kitu kinachoitwa ufalme wa Mungu. Warumi 14:17 inasemaje? Ufalme wa Mungu si kula na kunywa tu, bali ni haki, furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Kama hauoni furaha kwenye maisha yako, hauna ufalme wa Mungu. Na kama ufalme wa Mungu haupo kwako, zile zipate kuja hazijaja bado. Kwa hiyo unaishi kwenye kipindi ambacho nyakati na majira yaliyoamriwa na Bwana hayapo kwako. Kama amani haipo, kama furaha haipo, kama haki haipo, ufalme wa Mungu haupo hapo. Ili ufalme wa Mungu uje, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hebu tuseme wote hilo neno, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo mtu anapoamua kuchukua hatua ya kutubu kwa ajili ya nyakati na majira, maana yake anachoachilia ni kutaka ufalme wa Mungu uje kwenye nyakati na majira ambayo huyo mtu anayaishi. Israel walitaka ufalme wa Mungu uje kwenye nyakati na majira wanaoziishi, ambazo ni zile za kuteswa na Farao, za kubebeshwa mawe. Israel walitaka ufalme wa Mungu uje katika kipindi na nyakati walizokuwa wanaziishi wakiwa chini ya utumwa wa Midian. Walikuwa wanaonewa. Ukienda kusoma kuanzia ile Waamuzi sura ya 6 yote, utaona jinsi ambavyo walikuwa wanaporwa nafaka zao, wanateswa, wanapigwa, wanafungiwa, wanaonewa, wanafanyiwa mambo ya udhalilishaji. Kitu gani kimetokea? Wameamua kuiabudu miungu. Na kama kuna mahali popote ambapo panaleta mateso kwenye maisha ya wanadamu, ni pale ambapo wanadamu wanaamua kuabudu miungu mingine.
Ukiona eneo halina maendeleo, maanake ufalme wa Mungu haupo. Haupo. Kama hapa mtakuja, kama hapana maendeleo, ufalme wa Mungu haupo. Tunatumia na yale makongamano ili kuhakikisha kitu cha ufalme wa Mungu kinajengeka, ili zipate kuja nyakati za kuwapo kwake Bwana. Tumesikia hapa kwamba hapakuwa na watu kwenda shule. Ukisikia kwamba mtakuja kuna form 4 graduate unashangaa. Lakini leo tuna kina Mari wana degree. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Tunachohitaji ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuomba toba ili kule msitu wa Tembo ufalme wa Mungu ufike, sio ukaribia, ufike, ili watu wa msitu wa Tembo wapate haki, amani na furaha katika jina la Yesu. Na ni toba pekee ndio inayoweza kuleta ufalme wa Mungu mahali. Na Mungu anapofika mahali, hakuna namna ambavyo wafalme wengine wanaweza wakakaa, hakuna namna ambavyo miungu inaweza kukaa, hakuna. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na niwaambie, this year, huu mwaka 2025, tunachohitaji ni kung'ang'ana kidogo tu, wala sio sana kama miaka mingine, sio sana, kwa sababu God is in his move to Tanzania. Mungu yuko kwenye mtembeo wa kuja kuelekea katika nchi ya Tanzania. Sasa kwamba anaitembelea nchi ya Tanzania, anataka kuja Tanzania, akae na Watanzania. Kwa nini? Kwa sababu kanisa limeamua kuomba, limeamua kuutaka ufalme wa Mungu ufike. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Inakuwa ni kitu cha kushangaza Mungu afike Tanzania halafu aamue kuishia Dar es Salaam. Unafikiri atakuwa hayuko Tanzania? Nikuulize, Mungu akija Tanzania akaamua aishie Dar es Salaam, unafikiri atakuwa hayuko Tanzania? Akiamua kuongeza na mipaka kidogo, akawasikia na watu wa Morogoro wanaomba, akajitanua kusema naenda na Morogoro, unafikiri atakuwa hayuko Tanzania? Akisikia kelele kule Dodoma kwenye kongamano la maombi, anasema nimesikia kuna watu wananipigia kelele kule, naenda na Dodoma. Unafikiri atakuwa hayuko Tanzania? Atakuwa Tanzania, lakini atakuwa hayuko Kilimanjaro. Anaweza akawepo Kilimanjaro, lakini Moshingini asiwepo Mtakuja. Anaweza akawepo hapa Mtakuja, asipachukue pale msitu wa Tembo. Kila mtu kwenye eneo lake anahitaji kuita ufalme wa Mungu ufike, ufalme wa Mungu ufike, ili Mungu aweze kuzuru Tanzania yote, mipaka yote, mikoa yote, wilaya zote, kila mahali uwepo wa Mungu uweze kupatikana, pawe na haki, furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wanakitamani hicho kitu? Mimi sijui wewe, lakini mimi nimegoma. Nimegoma na nimekataa kabisa kuishi nje ya majira na nyakati za Bwana. Nimegoma na nimekataa. Ni hasara. Ni hasara kubwa sana. Inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme apate kuingia. Ni nani huyu? Ni nani huyu? Mfalme wa utukufu, Bwana wa majeshi, hodari, Bwana hodari, Rabanda, Bwana hodari wa vita. Hakuna vita itakayosimama kwenye maisha yako. Hakuna vita itakayosimama kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Bwana hodari wa vita amekuzuru, ameingia kwenye maisha yako, na ufalme wake ni haki. Haki ambayo umenyang'anywa, haijalishi ni miaka mingapi, ni kwa sababu Bwana hakuwako. Lakini akija nyakati za kudhurishwa na Bwana, haki yako itapatikana. Aliyesogeza mpaka wako atakurudishia mwenyewe. Aliyekudhulumu atakulipa pesa yako. Aliyekurogea watoto atakuangukia kukuomba toba. Ninakwambia zikija hizo nyakati, hata aliyekukosea akaamua kukuacha, akaamua rafiki yako na kueleza atakuja kwako kukuomba radhi, na huyo rafiki ambaye alikataa kukualika kwenye soda, maana anajua amekuibia bwana harusi wako, atakuja atakwambia nisamehe rafiki, nilidanganya, nilidanganya, nilidanganya. Lakini inawezekana Bwana alikuepusha na kitu. Haleluya, haleluya. Labda Bwana hajafika kwako, mtu wa Mungu, labda hajafika kwako, labda humjui, labda humfahamu vizuri, lakini mimi nakwambia wangojeao Bwana, oh ramandalebo, wangojeao Bwana, wangojeao Bwana watapata nguvu mpya, watarushwa juu kama tai. Wamtumainiao Bwana ni kama nini? Leke santa yetu, wamtumainiao Bwana ni kama nini? Hawata nini? Kwa nini unatikiswa? Kwa nini unatikiswa wewe?
Mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikiswa, wakaa milele. Wanakaa milele kwenye nini? Haki. Wakaa milele kwenye nini? Amani. Wanakaa milele kwenye nini? Furaha. My Lord, my God.
Yesu, ukinisaidia, ukitusaidia kwa damu ya Yesu, ninakuja mbele zako, ninauleta ufalme wako.
Yesu, ukinisaidia, damu ya Yesu, ninakuja mbele zako, ninauleta ufalme wako.
Ninajua kwamba ufalme wako ukija, sio kula na kunywa, bali ni amani na furaha na haki katika Kristo Yesu.
Ninajua kwamba ufalme wako ukija, sio kula na kunywa, bali amani na furaha na haki katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba huo ufalme uje maeneo haya yaliyosahaulika miaka mingi, miaka mingi.
Ee Bwana Yesu, ninaomba huo ufalme uje maeneo haya yaliyosahaulika miaka mingi, miaka mingi.
Bwana Yesu, ufalme wa giza uondoke, ufalme wako uje, uje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uje nyumbani kwangu, uje nyumbani kwangu, uje kazini kwangu, uje shambani mwangu, uje kijijini kwangu, uje mtaani kwangu, uje kata yangu, uje kwenye kata yangu na tarafa yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, ufalme wa giza uondoke, ufalme wako uje, uje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uje nyumbani kwangu, uje nyumbani kwangu, uje kazini kwangu, uje shambani mwangu, uje kijijini kwangu, uje mtaani kwangu, uje kwenye kata yangu, uwe kwenye kata yangu na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ardhi sikia, na mbingu sikia, na maji sikia.
Ardhi sikia na mbingu sikia na maji sikia, kwamba kuna mahali mmezuia ufalme wa Mungu kuja leo, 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 ninakunyang'anya umiliki wote wa ardhi na mbingu na mbingu na maji, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kama kuna mahali mmezuia ufalme wa Mungu kuja leo, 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 ninakunyang'anya umiliki wote wa ardhi na mbingu na mbingu na maji, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shetani sikia, na mawakala wako ambao umewaweka kwenye ardhi, kaachilia, kaachilia laana juu ya ardhi hii, kwamba isizalishe, isibarikiwe.
Shetani sikia, na mawakala wako ambao umewaweka kwenye ardhi, kuachilia, kuachilia laana juu ya ardhi, kwamba isizalishe, isibarikiwe.
Leo, leo ninang'oa, ninang'oa sadaka zote mlizozitoa kwenye ardhi, sadaka zote mlizozitoa kwenye mbingu, sadaka zote mlizozitoa kwenye maji, ninaziamuru ziondoke.
Leo, leo ninang'oa, ninang'oa sadaka zote nilizozitoa kwenye ardhi, sadaka zote nilizozitoa kwenye mbingu, sadaka zote nilizozitoa kwenye maji, ninaziamuru ziondoke, tunazing'oa kwa sadaka ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu
Tunazing'oa kwa sadaka ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu ambayo imenibeba, ambayo imenibeba maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
ambayo imenibeba maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina.